Anasema mtumishi, naomba kuuliza, je, Mungu aliruhusu ndoa ya wake wawili? Na kama aliruhusu, je, mbona hawajamtengenezea Adamu wake wawili? Jana tulizungumza kuhusu wake. Jana tumezungumza, kulikuwa na swali kuhusu wake na nini. Na ilikuwa point ilikuwa ni kwamba je, ni dhambi mtu kuwa na wake wawili? Nikaweka vizuri kabisa, nikasema jamani, tusizungumze kuhusu dhambi maadamu wewe umeshakuwa katika Kristo. Embu hiyo lugha ya kuhusu dhambi, embu achana nayo, embu achana nayo, embu achana nayo. Issue kuhusu dhambi, embu achana nayo, kwa sababu haikuhusu kitu kinaitwa dhambi, kwa sababu upo ndani ya watu wawili. Mungu nilizungumza jana nikasema Mungu hata anapozungumza kuhusu ndoa sana sana amezungumza sana kuhusu ndoa, lakini kikubwa alikuwa anazungumza hasa kuhusu habari ya ndoa iliyo kati ya Kristo na kanisa lake. Ndio ndoa ambayo alikuwa anaizungumzia zaidi, kwa sababu vitu vingi Mungu amevizungumza kwa kuwakilisha tu mambo yake yeye mwenyewe anayo yataka kwamba iko hivi. Kwamba hata ukifuatilia tu ili swala la baba, swala la mama, swala la watoto, swala la nini ambalo leo tunalo, ambalo linatokea kwenye kuoa na kuoana. Kule mbinguni hakuna kuoa wala kuoana, lakini huku duniani ikaleta kuoa na kuoana. Alichokuwa anafanya sio habari kutaka wewe uoe na wewe uolewe, hapana. Shida yake ilikuwa ni anawakilisha ajenda yake kwamba kuna ndoa fulani ambayo ndio rasmi, ambayo ndio original, ambayo ndio inadumu milele. Hiyo ndoa ni kati ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo mambo haya ya ndoa yasituvuruge sana, yasituvuruge sana. Mimi nilisema tu swala la ndoa mimi ninavyolitazama ni swala la kijamii sana, ni swala la kijamii sana kuliko swala la kimungu, kwa sababu mambo ya Mungu kuhusu kwamba umekosea au hujakosea, yeye habari ya kukosea na kutokukosea alishamalizana nayo miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita alimaliza biashara ya kukosea na kutokukosea. Alifika mahala akasema sioni tena makosa. Yaani kitu kinaitwa makosa hakipo kwake. Kuna kitu tu kinaitwa watakatifu. Kuna issue ya mtu kuamini na kutokuamini. Kosa peke yake analoliona yeye Mungu ni kutokuamini. Na usipoamini maanake ni kwamba we uko nje ya yule ambaye yeye Mungu anamuona kama ni mwenye haki wake ambaye ndiyo Kristo. Lakini ukiamini unakuwa ndani ya yule ambaye ni mwenye haki wake ambaye ndiyo Kristo. Kwa hiyo hakuna namna we ukiwa ndani ya mwenye haki yake afu ukaonekana wewe ni mkosa. Hakuna hiyo namna kabisa kabisa. Kwa hiyo nimeijibu hivyo kwa haraka haraka.